Mariamu, Mariamu, huyo mwanaume wako uliomfungia humo ndani nikiingia nakwambia nitamkatakata mapanga. Mariam.
Kumbe mama.
Nyama matembele.
Muuza maji, muuza maji maji.
Baba G, mbona uniambie chochote kuhusu chakula?
My dear, una haraka tu. Lakini kiukweli chakula kitamu.
Kweli?
Na nilikuwa nimekimisi sana.
Nafurahi kusikia hivyo. Nimepika kwa ajili yako leo.
Nashukuru.
Vipi lakini huko utokako ni kwema?
Mimi huko ni kwema. Na nimefurahi sana. Isipokuwa sasa hii safari nyingine ni lazima tutakwenda wote Abu Dhabi.
Wow, really?
Yeah.
Nitafurahi sana mume wangu. Lakini pia naomba ukinipeleka mume wangu usisahau kunipeleka Burj Khalifa.
Siwezi kukuacha. Kama nilipopita Dubai, biashara nilizokuwa nimeziona sasa nasema mke wangu akija ataenda Sharjah, kuna biashara nzuri kabisa ya kina mama.
Nitafurahi sana mume wangu.
Ulisahau kuniuliza, umeniuliza habari ya chakula. Hebu niulize basi.
Swala gani tena Baba G? Labda kama una surprise nyingine.
Nilikuahidi nini? Ile zawadi yako. Sasa nishaikamilisha.
Unazungumzia swala la nyumba?
Kabisa.
Wow! Jamani.
Ndio maana nilikuwa nataka nikuache nisiseme sana, lakini kwa kuwa umejaribu kugusia vitu vingine nikaona bora tu nikutoe wasiwasi. Kila kitu kiko complete. Muda wote unaweza kutoka sasa katika apartment. Wewe sasa ni mama mwenye nyumba.
Yaani kwa hilo umenifurahisha sana. Yaani sijui hata nisemaje.
Alafu je, yuko wapi? Maana tokea nilipoingia hapa sijamuona, na si kaida yake, ningesikia hata sauti.
Ji yuko chuo, lakini nadhani kufikia saa 12 jioni atakuwa amesharudi. Na tena sasa sijamwambia kabisa kama umekuja. Nataka iwe surprise.
Basi nawe hivyo hivyo. Akija tu mimi anikute hapa. Zawadi zake ataziona ndani.
Bika uye, bibi mtoa pasi. Bika.
Hivi Bibi Mbigili ameenda wapi? Maana toka nimeamka asubuhi sijamuona.
Bimbigili bwana kaenda kwa mwanawe.
Mwana yupi wakati uliniambia ana mtoto?
Bimbigili si aliolewa? Sasa mume aliyomuoa ndo mwenye hao watoto. Na katika hao watoto mmoja wapo ndo Mariamu alikokwenda Bimbigili. Labda nikufafanulie. Kaenda kwa mtoto wa kufikia. Sana shangaa na mdomo wake ule na roho yake mbaya kama ile. Sijui ataishi naye vipi huyo mtoto.
Unajua ni ajabu sana mtu ukilea watoto wa kufikia kabla ya kulea watoto zako. Mimi kinachotakiwa sasa hivi mama nipate mtoto mapema kabla umri hujaenda.
Toa pasi. Bika uye, bila mitikasi. Bika uye.
Karibu.
Bibi, shikamoo.
Marahaba za nyumbani.
Safi. Shoga vipi?
Ameachika na Panjuani. Na sio kuachika tu. Panjuani amebeba nguo zote alizomnunulia.
Mimi mwanangu nikukanye mara ngapi? Haya mengine ya kusikiliza tu, utakiwi kudakia. We mtoto wa kiume jishikilie. Jamani. Ndio maana nakwambiaga uende kwa wanaume wenzio kule ukacheze bao. Nini?
Wasichana watakuogopa umbea, muone utasutwa pamoja na wasichana. Mimi sitaki litokee hilo. Sikiza nikwambie. Huyu unavyomuona Uzoya, shoga yako, rafiki yako, kakutwa na makubwa. Ana matatizo mazito.
Kuna nini tena?
Huyo Panjubai wake, huyo Panjubai, su Kanjubai, sijui anamjua mwenye jina lake. Mapenzi yao ya kivululu vululu. Kamchukulia nguo zake zote za mpalo, zote kapiga mnada. Unavyomuona hapo kamaliza.
Mungu wangu. Shoga pole. Panjuani anawezaje kukufanyia hivi?
Ndo ameweza. Tena mnada mbele yake hapo. 100 100 300 400 500 chozi hilo mwa. Pole mjomba.
Ana lolote. Kimemsibu wivu. Panjuani bwana ana wivu. Na hamna chochote, mjukuu wangu hajamkomoa. Atapata nguo nzuri kushinda hata ile mikupukupu yake. Kingine kinachonishangaza, wale mapisikali waliokuja hapa sio kununua nguo kama zile, na wale sio kununua nguo za minada mtaani, wale wa kwenda kwenye maduka huko makubwa makubwa. Mimi naona wamechukua ya kwenda kupiga deki. Panjuani hapa umefeli. No, wivu.
Muuza maji, muuza maji maji, muuza maji, muuza maji maji, muuza maji.
Panjuani, mbona leo umependeza hivi?
Unajua leo nina apartment na mtoto mzuri.
Hiyo haitwi apartment, inaitwa appointment. Apartment ni nyumba za kupangisha, utazikuta Goba, utazikuta Chamazi, Mbande, Chanika.
Nadhani mmenielewa. Siwezi kurudia tena. Alafu na wewe bibi, naenda hivi, nikirudi yale maharage yangu nayataka.
Wewe iangalie shamba la kuvaa hilo, hata kutembea hajui, kama tafutia mpima yeye.
Unajua mama, vile viatu vyake vile kama mwanafunzi wa shule anawahi shuleni namba na kidumu chake na maji pwita pwita pwita. Jinzi mama zake laba chini.
Umeona? Mwenyewe anaona kaulambia. Hapo kitu kingine eti nilipomchungulia hivi, kaona hajafunga zipu ndo anafungia hapa. Yaani sio kazi yake kuvaa vitu kama vile.
Ile suruali yake kama kinyonga rangi yake, suruali rangi la kijani. Sijui shabiki la timu gani ile.
Alafu kingine anachoshangaza, hali ya hewa ya joto kama ikavaa mfulana huu hapo mzito.
Sema mama, tuende mbele turudi nyuma. Panjuani alivyotoka, mimi nikajua Diamond. Yaani alivyosimama pale nje, basi akili yangu yote namtafuta Zuchu, yupo wapi, yupo wapi?
Wewe tena umeshageuka. Sasa yule kinyonga alikuwa anamsema kinyonga ndo wewe. Mara hii umetugeuka, ushakuwa blue. Wewe mbona uko hivyo?
Lakini mama, tulimsema vibaya kwa sababu alikuwepo. Sasa hayupo. Kuna haja gani tukimpa sifa zake? Mtu amependeza, tumpeni sifa zake jamani, tuacheni wivu huu wa maendeleo.
Sasa unaenda kumsifia mwenzio. Aya, wewe atakusifia nani? Na maana wewe mwanangu hujapendeza. Ina maana Panju kapendeza kuliko wewe. Wewe mbona hujielewi mwanangu? Kuvaa kote.
Sasa we kupendeza kwako kuna kuuma nini? Mtu kapendeza, wewe unaumia na nini mama?
Yamekuwa hayo.
Kwa sababu mtu kapendeza, wewe unaumia.
Hajapendeza, kavaa moka zile.
Sio mama.
Moka za kuvaa umeanza.
Amependeza hajapendeza?
Muuza maji.
Abi,
Madam.
natoka mara moja. Jia akitoka chuo mwambie anipigie simu kwa sababu nina maelekezo nahitaji nimpatie.
Sawa bosi.
Kitu kingine, kama unayapenda maisha yako, basi naomba umlinde pia mwanangu. Sijui umeelewa.
Usijali madam. Naijua mipaka yangu.
Pia leo sina appointment na mtu yoyote yule. Kwa hivyo naomba usimfungulie geti mtu yoyote yule isipokuwa G peke yake.
Nimekuelewa bosi.
Muuza maji, muuza maji maji, muuza maji.
Ah, mama mkwe, karibu.
Nishakaribia, lakini hali nilomkuta nayo binti yangu sio nzuri kabisa. Hivi unaweza kuniambia nini kinaendelea hapa?
Ah. Ah, mama mkwe bwana, mbona mimi na binti yako hatuna tatizo kabisa? Yaani hatuna shida, tuko vizuri kabisa. Au unasemaje wife?
Wewe Mariamu, sipendi uongo, na kama utakuwa unaongea uongo nitakutolea lazi hapa hapa. Au unahisi lazi haiwezi kukupata kwa kuwa sijakuzaa, si ndio?
Hapana mama.
Sipendi uongo.
Mama mkwe, sio unakunywa kinywaji gani? Maana toka umefika na imani koo litakuwa limekauka kidogo.
Unajitoa ufahamu, sio eh? Sawa, labda nikwambie tu, mi kawaida yangu huwa sichagui burudani ya kuniburudisha. Ngoma yoyote mi nacheza, ili mradi tu kwa wakati huo hiyo inanifurahisha. Sasa unaweza kuleta kinywaji chochote unachokitaka, kiwe cha moto, kiwe cha baridi, wewe tu, alafu tutakuja kuzungumza vizuri hapa.
Haina shida. Basi acha nikufuatie.
Wewe unasubiri nini hapo? Nyanyuka uende na mwenzio.
Haina haja, mwacha apumzike tu. Mimi nitaenda mwenyewe. Unajua, najua mama na mwana muda mwingi hamjazungumza pamoja. Hivyo kaeni mzungumze.
Ni kweli mama.
Abiria, chunga mzigo wako. Hawa wanaume sio watu wa kuwaamini. Unachotakiwa kufanya ni kufuatana na mume wako kama mfuko wa shati na suruali. Upo? Haya, nyanyuka. Baba, mkifuatana mtapendezana sana, sawa eh? Inuka. Dawa ya mume wako ipo. Kinachotakiwa ni wewe tu kuifanyia kazi.
Mimi sihitaji dawa ya kumcontrol Mjuba. Ninachotaka mimi ni maelewano mazuri tu na mume wangu.
Wewe unahisi mimi nazungumzia madawa? Hapana. Hebu nisikilize kwa umakini. Yule jamaa yeye anajifanya na wivu sana, na akienda kazini huwa roho yake haitulii. Sasa dawa yake ni moja. Cha kufanya, unatakiwa umgande kila sehemu anayokwenda.
Bado sijakuelewa.
Hivyo Maria, mbona una kichwa kigumu? Yaani una kichwa kigumu kama cha panzi. Sasa usichokelewa hapo ni kitu gani? Yule mumewe anajifanya na wivu. Unachotakiwa na wewe kumuonyesha kuwa wewe mwenyewe pia una wivu. Yaani dawa ya wivu ni wivu.
Mimi mwenyewe nina shughuli zangu za kufanya. Huo muda wa kukaa na Mjuba, si mambo yangu yataharibika.
Yaharibike mara ngapi? Kama kuharibika yashaharibika. Hivi unapofungiwa humu ndani, unapata muda gani wa kufanya shughuli zako? Unachotakiwa kufanya ni kushughulikia hili swala kwanza. Baadaye utakapopata uhuru wako, utakuwa huru kufanya shughuli zako.
Wewe unafikiri Mjuba anaweza akabadilika? Kwanza kwa hivyo unavyosema, ndo kwanza atafurahia.
Wewe, nani asopenda uhuru? Yaani mimi nakupa mgande mwezi huu mmoja, afu uone mwenye atasalenda, atainua mikono juu mwendo wa mateka. Kama hajafanya hivyo utakuja kuniambia. Jaribu kufanya hivyo.
Sawa, nitajaribu mama.
Usijaribu, unatakiwa ufanye kazi. Na bado.
Ibimbigiri mkali wa majambo, ibimbigiri mkali wa majambo, ibimbigiri mkali wa majambo, ibimbigiri mkali wa majambo, ibimbigiri mkali wa majambo.
Kaka Abi. Kaka Abi. Calm down. Ni mimi hapa.
Samahani, unajua sijawahi kufanya kazi ya ulinzi, hivyo najikuta napitiwa na usingizi.
Usijali, ila kuwa makini. Kama angekuwa mama, basi leo angeongea mpaka basi.
Sawa, nitakuwa makini. Alafu nataka kuomba ruhusa, nahitaji kwenda hospitali na mke wangu, maana inahitajika kufanya check up. Sasa sijui kama madamu atakubali.
Sijui, ila mimi nataka nitoke. Naanza kumwambia kuwa tunatoka wote. Kisha tukifika njiani, utaenda kwenye mambo yako na mimi nitaenda kwenye mishi zangu.
Je, atakubali?
Ngoja nijaribu kuongea naye. Kama atakubali, basi tamuona anakuita.
Sawa.
Muuza maji, muuza maji maji, muuza maji,
Inakuwaje mwana?
Vipi? Madam nimemkuta?
Ya, madam umemkuta na alikuwa amekuulizia sana kakusubiri yani kiufupi. Madam! Madam!
Yes.
Ah, kuna mgeni wako bwana huko.
muuza maji, muuza maji maji, muuza maji,
Panjwani, kumbe umeshafika.
muuza maji maji,
Sijafika muda mrefu sana. Tunaweza kuondoka kama utojali.
muuza maji,
Basi sawa, lakini si mbali sana.
muuza maji maji,
Sio mbali kivile.
muuza maji.
Ah, cheki mtoto alivyowaka. Mtoto kapendeza. Yaani pale akipita mtaani watu wote wanajua bonge la demu. Kutana sasa na mke wa kinywele. Yaani wote kama masela wametoka kula shisha na bangi, wanarudi maskani. Umo ndani sasa kama picha la Saibogi yani. Ugomvi mtupu yani.
Vipi? Kazi zinaendaje?
Taratibu nimeanza kuzoea zoea.
Sawa. Jia anahitaji kutoka. Kwa hivyo ameomba umsindikize. Lakini hakikisheni kabla ya saa 12 mwe mmesharudi.
Sawa bosi,
Vizuri. Safari hii utafanya kazi kama bodyguard wake. Kwa hivyo naomba uhakikishe binti yangu anakuwa salama. Sijui umenielewa?
nimekuelewa madam, nitamwekea umakini.
Good. Najua kazi yako ni ya ulinzi. Na hii kazi ya bodyguard ni nje kabisa na kazi yako. Kwa hivyo nitakulipa hiyo.
Asante sana, Mungu akubariki.
Usijali. Hakikisha anakuwa salama binti yangu.
Fine.
T, huyo mwanamke hapo mbele ni ex wangu. Sijui tunafanya nini ili nimkomoe.
Naruhusiwa kufanya chochote ili tumkomoe?
Ndio.
Okay. Basi sawa, twende.
Limetokea kati mimi nina njaa, nikapendwa na demu kale na kuacha watu wote wakinishangaa katika mitaa.
Muuza maji, muuza maji, muuza maji, muuza